Hatimaye shindano la kumsaka mlimbwende Miss Ruvuma limefikia tamati rasmi mkoani humo, ambapo jopo la majaji wamemvisha taji la ushindi Irene Msabaha na kujinyakulia kitita cha shilingi 300,000. Mwana michezo wetu Geoffrey Nilahi kutoka Songea anaarifu zaidi.
Mkuu wa shindano hilo Matukio Chuma amesema kuwa kazi kumpata Miss Ruvuma haikuwa ndogo kutokana na washiriki kuchuana vikali. Kati ya walimbwende 9 walioshiriki, mshindi wa kwanza hadi watano watakwenda kushiriki mashindano ya Miss Kanda ya Nyanda za Juu Kusini yanayotarajiwa kufanyika mkoani Mbeya. Baada ya kuwapata washindi watano, wote waliitwa jukwaani na kuulizwa swali moja lililohoji nini tofauti ya mazingira na mazingara kwa kujieleza, ambapo kila mshiriki alikuwa na majibu yake. Kabla ya kumtangaza Miss Ruvuma, wadhamini wakuu Top One Inn walimchagua mshiriki mmoja wa shindano hilo Irene Msabaha kuwa balozi wa Top One Inn.
Irene Rogers Msabaha kuwa balozi wa Top One Inn Limited.
Hatimaye jopo la waamuzi walisimama na kuwatangaza washindi watatu. Mshindi wa kwanza alipata shilingi 380,000 pamoja na king'amuzi cha Star Times ambacho jumla ya zawadi zote ni 500,000. Mshindi wa pili alipata bahati mbaya wakati wanacheza wimbo maalumu, alianguka jukwaani kutokana na sehemu ya jukwaa kufunikwa kitambaa, kumbe hapakuwa na ubao.
Miss Tanzania Ruvuma 2016, mlimbwende wa Ruvuma katika mwaka 2016, akiwa amevaa namba 4 kiunoni, si mwingine ni Irene Rogers Msabaha.
Napenda kuishukuru Top One Inn kwa kupata nafasi hii ya kunichagua. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii tena kwa kuwa balozi wa Top One Inn Limited, na naahidi nitaitumia nafasi hii ili kuiwakilisha vyema Top One Inn Limited, sio tu ndani ya mkoa wa Ruvuma, ili iweze kujulikana pia hata nje ya Ruvuma.
Pesa taslimu shilingi 380,000 pamoja na dekoda ya kutoka Star Times ya 120,000. Package ya 500,000 itakwenda kwa mshindi wa kwanza.
Shindano hilo lilipambwa na burudani mbalimbali za wasanii kutoka hapa mkoani Ruvuma na msanii wa muziki wa kizazi kipya Barnaba Elias kutoka Dar es Salaam. Waamuzi walikuwa ni Arnold Mhua na Tatu Songambele wa Songea na mwamuzi mkuu Matukio Chuma kutoka Dar es Salaam. Nikiripoti burudani kutoka Songea, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.
Timu ya